Tofauti kubwa kati ya mizimu na mapepo ni kwamba mizimu ni roho za watu ambao waliwahi kuishi hapa duniani kama binadamu, ili hali mapepo, yaani demon, ni roho ovu ambazo hazijawahi kuishi hapa duniani kama wanadamu. Hivyo kuna mizimu mibaya na mizuri. Mizimu ina nguvu kubwa za kudhuru, kuponyesha, kusambaratisha, kuunganisha. Mzimu pia unaweza kutumika kufanya kile unachokitaka wewe mwanadamu, ikiwa ni pamoja na kuitumikisha, kukufanyia kazi, kukutajirisha, kukuondolea matatizo na kadhalika. Inaaminika kwamba ni mizimu ambayo hutumika kukausha maji wakati wa ujenzi wa madaraja makubwa duniani, na ndio sababu ndugu zetu wazungu hupendelea kuzifanya kazi hizo nyakati za usiku, kwa sababu kuna viumbe wanavitumikisha. Mfano wa hayo ni daraja maarufu nchini Ujerumani liitwalo Rakotzbrücke, pia huitwa daraja la shetani, The Devil's Bridge. Daraja hili lilijengwa na mizimu, kwani ilikuwa ngumu sana kwa wanadamu kujenga. Mizimu ilikubali kujenga daraja kwa kukubaliana na roho ya mtu wa kwanza kuvuka daraja hilo ndiyo atakuwa kafara. Pia kuna mizimu inayotumika katika migodi. Na hii ni orodha ya mizimu ya asili inayosadikika kuibiwa kutokea Kigoma na imehamishiwa nchi za mashariki ya mbali na inatumika huko kunufaisha jamii za huko. Namba 1 ni mzimu wa Rutale. Tangu kuchukuliwa mzimu huu hakuna tena maajabu pale Rutale, yamebaki maji tu. Mzimu kwa sasa unafanya kazi nchi za watu. Kuthibitisha hilo, kwa sasa Rutale hakuna tena masharti katika uchotaji maji tofauti na zamani. Masharti yalikuwa ni mengi na matukio yalikuwa ni mengi. Mzimu nambari 2 ni mzimu wa Tanganyika. Ziwa Tanganyika lina milango 7 ya kuzimu. Ni mada hiyo tutakuja kujadili siku za usoni. Inasadikika milango yote imefungwa, hakuna tena mawasiliano ya kufika huko tangu mzimu huo kuondolewa kwa upande huo wa Kigoma. Kuthibitisha hilo ni kwamba shughuli nyingi za kibiashara zinazotokana na maji kwa sasa hazina tena faida kama zamani. Mzimu nambari 3 ni mzimu Nondwa. Jiwe la Nondwa pale Kibirizi halina tena maajabu tangu mzimu wake kuibiwa na kuhamishwa. Ilikuwa ni maarufu bibi harusi kupitishwa akiwa amefunikwa kichwa karibu na jiwe la Nondwa. Ili boti livuke hapo ni lazima bibi harusi afunikwe kichwa. Jiwe Nondwa ndio kizio cha msingi cha jiwe cha mwambao wa kaskazini mwa ziwa Tanganyika. Nambari 4 ni mzimu wa Mongonya. Uliwahi kusikika lakini kwa sasa hausikiki tena tangu kunyakuliwa kwake. Nambari 5 ni mzimu wa Kalunga. Huu ni mzimu wa kabila la Wagoma na Wabembe waliusimika hapa Kigoma. Wagoma waliutupa, Wabembe wakauchukua, kwa sasa upo Ulaya. Kinyago cha Kalunga huuzwa kati ya dola 100,000 hadi dola 70,000. Ni mzimu unaofanya kazi hadi sasa huko Ulaya. Nambari 6 ni mzimu wa Jogoo. Ulipatikana kijiji cha Sibwesa, eneo la Rasini kwenye mawe, uliporwa miaka 1980. Ndio mzimu uliokuwa unaongoza mazao ya ziwa, samaki na dagaa katika mwambao wa Kigoma. Ulikuwa ukionekana mchana kweupe, mfano mtu anayesimama na jogoo alikuwa akiwika eneo hilo. Inasemekana mzimu huu uliwakimbia kutokana na tabia ya ushirikina zaidi kijijini hapo, na baadhi husema mzimu huu uliibiwa. Nambari 7 ni mzimu wa Kipempa. Huku Ujiji mzimu huu ulikuwa ukigeuza madarasa ya shule kuwa treni na kusafirisha watu nyakati za usiku, watu wenye siri za giza. Kwa mujibu wa mashuhuda wachache waliwahi kusimulia, mzimu huu ulifutika tangu miaka 1970. Shule ya msingi Ujiji na Kapampa zimewahi kutajwa katika sakata hili la ajabu. Nambari 8 ni upande wa Kigoma Kaskazini, Kibondo na Kasulu. Mizimu mingi imeibiwa huko na kusafirishwa nchi za mashariki ya mbali. Nikwambie tu yote uliyoyasikia hapa sio nadharia tu, yamethibitishwa kwa vitendo na yameelezwa kutoka kwa wakongwe wa miji ya Kigoma. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Udambwi Media. Karibu na asante.